Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala ibadillahi alladhina istafa, amma ba'du. Waqaftu amama saadatikum, na nimesimama mbele yenu, liatakallama ma'akum, linizungumze nanyi, haula sirati nabii sallallahu alayhi wasallam, sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faaqulu, basi ninasema, lamma balagha al-arba'ina min umrihi sallallahu alayhi wasallam, zama alipofikisha miaka 40 Mtume sallallahu alayhi wasallam, ba'athahu Allahu, alimpeleka Mwenyezi Mungu, rahmatan lil alamina, awe ni rehma kwa viumbe wote. Waqad badaa alwahyu, na hakika ulianza kuteremka wahi, birru'ya sadiqati, kwa ndoto za kweli. Thumma nazala alayhi Jibril, kisha akateremka juu yake malaika Jibril. Wa huwa yataabadu fi ghari Hirai, na hali ya kuwa mtume anajafanya ibada katika pango la Hira. Wa allamahu kaifa yahdi nnasa, na akamfundisha yeye vipi awaongoze watu, as-siratul mustaqima, katika njia iliyonyooka. Fabadaa bid'awati sirran, basi akaanza kulingania kwa siri. Fakana awwala man amana bihi, basi akawa wa kwanza kumwamini yeye as-sayyidatu Khadijata, bibi Khadija, wa Abu Bakari, na Abu Bakari, wa Ali bin Abi Talib, na Ali mtoto wa Abi Talib, wa Zaid bin Harithata, na Zaid mtoto wa Harith. Wa baada thalathi sanawati, na baada ya miaka mitatu, umira biljahri, aliamrishwa kuzingania kwa wazi. Fajamaa qaumahu, basi akawakusanya watu wake. Wa andharahum, na akawaonya wao, adhaba yaumil akhirati, adhabu ya siku ya mwisho. Walamma nazala alayhi qawluhu ta'ala, basi zama ilipoteremka juu yake kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa andhir ashirataka alaqrabina, na waonye jamaa zako wa karibu. Jamaa ahlahu wa aqaribahu, akaonya jamaa zake wa karibu na ndugu zake wa karibu. Waballaghahum, na akawafikishia wao risalata rabbihim, ujumbe wa Mola wao. Faradda alayhi ammahu Abu Lahab, basi akamrejeshea yeye ami yake Abu Lahab raddan qabihan, majibu machafu. Wa kana al-arabu, na walikuwa Arabu, qubaila mabi'athihi, kabla ya kupewa utume, yaabuduna al-asnama, wakiabudu masanamu, wayaktuluna auladahum, na wakiwaua watoto wao wa kiume, wayudfinuna banatihim, na wakiwazika watoto wao wa kike, wayadhribu ba'dahum, na wakipigana wenyewe kwa wenyewe, riqaba ba'dhi, shingo za wengine. Falamma da'ahum sallallahu alayhi wasallam, basi zama alipolingania Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila ibadati llahi, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, wahdahu, peke yake, wa tarki ma, na kuacha yale ambayo hum alayhi, wanayo wao, ghadhibu alayhi, walimghadhibikia yeye, watabaddala hubbu lahu, na wakalibadilisha penzi lao kwake yeye, bughdhan, kuwa chuki, watasdiquhu, na ukweli wake, takdhiban, kuwa ni uongo. Walamma sabba alihatahum, basi zama alipotukana miungu yao, wadhallala abauhum, na akawadhalilisha baba zao, mashau ila ammihi, walikwenda kwa ami yake, awalan, mara ya kwanza, wa thani, na mara pili, wa thalithan, na mara tatu. Wa kana fi kulli marratin, na alikuwa kila mara, yuradduhum, akiwarejeshia wao, raddan jamilan, majibu mazuri. Waqad talaba minhu ammuhu, na hakika alimtaka yeye ami yake, baada majiihim al-akhir, baada ya kuja kwa mara ya mwisho, ayamtana anhum, awaachie wao. Faaba rasulu, basi akakataa Bwana Mtume. Wastamarra, na akaendelea, fi nashri dini, katika kueneza dini. Wa ummuhu mudafi'un anhu, na ami yake akimlinda. Falamma ra'at qurhum, basi alikuwa akikabiliana nao, Bilhilmi, kwa upole, wasabri, na subira, walafwi, na msamaha. Thumma taadda aladha, kisha yalibadilika maudhi, ila ashabihi, kwa maswahaba zake. Fa akhadhat kullu qabilati, basi wakachukua kila kabila, tuadhibu man, kumwadhibu yule ambaye aslama minha, aliyosilimu kutoka kwao, bi ashadda aladhabi, kwa adhabu kali. Faamarahum rasulu bilhijrati ila alhabashati, basi akawaamrisha wao Bwana Mtume rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie na amani kuhamia Habeshi. Fahajara asharatu min ashabihi, basi wakahama watu 10 miongoni mwa maswahaba zake, wa khamsu niswatin, na wanawake watano. Warajau ba'da thalathati ashhurin, na wakarejea baada ya miezi mitatu kupita. Wa hiya awwal hijrati fil islami, na hii ndio hijra ya kwanza katika Uislamu. Waqad aslama fi dhalika alwaqti, na hakika alisilimu wakati huo huo Hamzatu ammu nabii sallallahu alayhi wasallam, Hamza ami yake Bwana Mtume rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake na amani. Wa Umar bin al-Khattab, na Umar bin al-Khattab fi sanati sabi'ati, na katika mwaka wa 7 minan nubuwati, tokea mtume kupewa utume. Haswarathu Quraishun, walimtenga Makureishi, wa ahla baitihi, na watu wa nyumbani kwake. Wattafaqu ala muqata'atihim, na wakakubaliana juu ya kukata nao udugu, au yuslimu Muhammadin, au amsalimishe Muhammad lilqatli, kwa kumuua. Waqad katabu bidhalika sahifati, na hakika waliandika katika karatasi hiyo. Allakuha fil ka'bati, walitundika katika Alkaaba. Wa baada dukhuli nabii sallallahu alayhi wasallam, na baada ya kuingia Bwana Mtume rehma za Mwenyezi Mungu mzishikie juu yake na amani, alhisara, katika karantini, amara ashabahu bilhijrati ila alhabashati, aliwaamrisha maswahaba zake kuhamia Habeshi. Fahajara asharatu min ashabi, fahajara 73 rajulan, basi wakahama watu 73. Wa ihda ashara mraatin, na wanawake 11. Afi sanati al-ashirati, na katika mwaka wa 10 minan nubuwati, tokea mtume kupewa utume, qama rijalun, walisimama watu, inaqdhi sahifati, ili iondoe karatasi, fatukidhat, basi ikang'olewa. Wa kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akatoka Bwana Mtume rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake na amani, wa man ma'ahu, na aliyokuwa pamoja nao, min alhiswari, katika karantini, baada anqadhahu, baada ya kukatika, thalatha sanawati, miaka mitatu, fi shi'bi, katika jangwa, la yasilu ilaihim, hakiwafiki wao, al-aklu, chakula, illa, isipokuwa, khufyatun, kwa siri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hizo ndio habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda tufuatilie habari hizi hatua kwa hatua.